Mimi ninaitwa Edwin Chepkurui Sewi, Assistant Chief wa eneo hili la Kaptama. Nimepokea mambo ya mbolea ya GPC kupitia kwa one of the CEO ya factory ya Cheriwet ya kwamba watu wa GPC watakuja kuelimisha watu juu ya mbolea ya GPC. Nimeona mbolea ya GPC ni mzuri kwa area hii kwa kuwa it is non-chemical, na nina shauri wakulima ya kwamba watumie non-chemical because haiharibu shamba, haiharibu mbolea ya shamba, rutuba yake itakuwa constant. Siku ya leo tumepata mafundisho kuhusu GPC ya kwamba inaweza kaa kwa shamba zaidi ya miezi 6. So nikaona ya kwamba ni mbolea ambaye inaweza saidia mimea yetu kukua kwa nafasi mzuri. Naona ya kwamba itakuwa ni nafuu kwa sababu ya kwanza ni bei ya mbolea upande huu iko GPC iko chini, because when you compare ile mbolea ingine tumenunua at 7,000 50 kilos, but this one is 1700 15, 25 kilos. Na hata ukiona ya kwamba uki-add ikuwe 25, 50, it will be around 34. So input yake iko chini na inaweza salisha mara zaidi ya hiyo. So ninaona ya kwamba GPC, mbolea ya GPC kwa hiyo price kutakuwa na a good income.